Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia ripoti zetu za kamati hizi mbili na specifically nataka nichangie ripoti ya kamati ya utawala na serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, ukurasa wa 11 wa taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wetu wa kamati hii unaongelea habari ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati katika halmashauri nchini. Wanasema bunge limeazimia kupitia upya miongozo ya namna ya kutekeleza miradi hii, na kwamba kamati imejulishwa na serikali kwamba serikali tayari imeshafanya mpango wa kushirikiana na UNCDF kwa ajili ya kuandaa mipango hiyo mipya ili miradi hii iweze kutekelezeka fairly. Mheshimiwa Spika, miradi hii ya kimkakati ni kielelezo kinachoishi, kinachoonyesha namna gani kama taifa hatuko sawa katika ugawaji wa rasilimali za nchi yetu. Miradi hii ya kimkakati ni kielelezo kinachoishi kinachoonyesha kwamba kama taifa hatuko sawa katika ugawaji wa rasilimali zetu. Nitaelezea Mheshimiwa Spika. Ukiangalia miradi hii ya kimkakati Mheshimiwa Spika, sharti lake kubwa la kwanza ilikuwa ni halmashauri itenge fedha halafu ipeleke andiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jinsi halmashauri zetu zinavyotofautiana kimapato, mathalan unapozungumzia halmashauri ya Handeni mjini, own source yetu hata milioni 700 haifiki. Tutaigawaje hiyo fedha mpaka tupate fedha ya kuwekesha ili serikali ije kutuunga mkono kupata mradi wa kimkakati? Hiyo ndio kusema wale giants wote wataendelea kupata miradi hii, alafu sisi ambao sio giants tutaendelea kukosa miradi hii. Tunatengeneza taifa ambalo linawapendelea wengine na kuwatweza wengine, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nilikuwa naiomba sana serikali, huu mwongozo wanaouandaa, kwanza pana kitu cha ajabu sana. Mimi nilifikiri kwamba mwongozo wa namna ya kugawanya miradi hii wizara tu ingeweza kufanya, kwa maana serikali tu inaweza kufanya. Yaani sisi kuandaa mwongozo wa wapi mradi uende mpaka tulete UNCDF. Yaani ndio serikali mmefikia hapo. Yaani kwamba ninyi hamwezi kufikiria kabisa namna gani tugawanye fairly mpaka tulete hawa. Kwa sababu jinsi ilivyo Mheshimiwa Spika, unavyogawanya kwa kupeleka kwenye miji mikubwa peke yake unasababisha vijana wetu kutoka Handeni na maeneo mengine ya Tanzania wahame kwenda kwenye hii miji mikubwa. Unaenda kusababisha mrundikano pale, watoto wetu wanatafuta ajira pale, vijana wetu wamejaa Dar es Salaam, wamejaa Arusha, wamejaa Mwanza, wametoka kwenye vijiji huko kwa sababu hatupeleki miradi hii. Nitaongelea kwa pamoja na mradi huu wa TACTIC, maana ni yote ni miradi inayokwenda sambamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa TACTIC unatupa master plan kwenye mradi, unatupa barabara, unatupa soko na unatupa stendi. Cha kushangaza, hii miji inayosema ni giants na inayopewa hii miradi ya kimkakati ndio hii hii tena ambayo ipo kwenye TACTIC na imepewa kipaumbele ya kwanza. Yaani kule kwenye mradi wa kimkakati mliwajengea soko, halafu mmeweka tena kwenye TACTIC na ambako nako watapata soko. Halafu unaacha miji kama Bunda inashangaa shangaa, Handeni mjini tunashangaa shangaa, Ifakara tupo tupo tu, Kondoa, Mafinga, Makambako. Tunatengeneza Tanzania gani hiyo ya kujenga Dar es Salaam kila siku? Lazima tufike mahala rasilimali za nchi yetu tuzigawe kwa usawia. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili ni waombe wenzetu wa TAMISEMI wakae na watu wa Wizara ya Fedha. Kaeni na watu wa Wizara ya Fedha. Kama fedha hizi za tulizonazo zetu za mapato ya ndani na hizi tulizokopa World Bank hazitoshi kuendeleza miji yetu, kaeni na Wizara ya Fedha ili twende tukatatue tatizo hili kwa kutumia sera za kikodi. Sera za kikodi. Hivi nani hapa anaweza akasimama aniambie eti mbuga ya Katavi sio bora kuliko Serengeti? Katavi iko vile leo ni kwa sababu miundombinu iko mibovu tu pale.
Nini hatugawanyi rasilimali hizi kwa kufuata huo uhalisia? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali na hususan TAMISEMI waachane na hii habari ya kuzunguka nchi nzima eti wanatambua vyanzo vya mapato. Sasa ukienda Handeni unatambua vyanzo vya mapato, utakuta sisi ni mnada tu pale. Kila siku sisi ni mnada.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutengenezwe district economic profiles kwa nchi nzima
Mheshimiwa Nhamanilo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Isaac Kamwelwe.
ambazo zitaonyesha.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi niweze kumpa taarifa mzungumzaji anayeendelea kwamba mwongozo wa bajeti ya mwaka ujao wa fedha, TAMISEMI wameelekeza halmashauri zinazokusanya mapato chini ya bilioni 1 kwenye mapato yake zitenge 20% tu ya maendeleo, lakini zile ambazo zinapata zaidi ya bilioni 5 zinatenga asilimia zaidi ya 50 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo unachozungumza kama Handeni milioni 700, 20% tu zitaingia kwenye maendeleo, lakini zingine zote ziingie kwenye OC.
Mheshimiwa Nhamanilo, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, na mheshimu sana mzee wangu. Kama amenisaidia nashukuru sana. Unajua nina moto hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nimepokea taarifa mheshimiwa. Nimepokea taarifa.
Mheshimiwa Ruben, unaipokea taarifa ya Mheshimiwa Isaac Kamwelwe?
Ninaipokea taarifa. Ninaipokea taarifa Mheshimiwa Spika. Ninachokisema tusiwe waumini wa vyanzo vya mapato. Tunachotakiwa ni kutengeneza district economic profiles na sio hizi ambazo mmeweka kwenye website eti district economic profile inaongelea tu watu eti kuna watu idadi kadhaa idadi kadhaa. Tengenezeni district profile ambazo zinaangalia potentials za eneo husika ili mjue ni mradi gani mkiwapelekea mnawaboost. Mnawaboost. Tunacho chuo cha mipango, Mheshimiwa Waziri wa Fedha upo. Chuo hicho mnacho wenyewe. Kwa nini hamkitumii kupanga? Kwa nini hamkitumii kutengeneza hizi district profile kwa ajili ya kuangalia potentials za uchumi wa kila eneo ili tupeleke fedha maeneo hayo kwenye miradi ya kimkakati tukaboost eneo lile? Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani sana na nashauri kwenye maazimio yetu tuongezee azimio. Ikiwa tu hii miradi ya kimkakati ambayo serikali imekuwa ikiendesha miaka yote hawakuwa hata na mwongozo mpaka leo. Je, na yenyewe ni ya bilioni kama 200 na kitu, bilioni 200 na kitu. Je, itakuwaje kwenye huu mradi mkubwa wa TACTIC ambao ni wa karibu bilioni 600? Wanauendeshaje? Ile tu ya kujenga soko stendi hapa na pale hawakuwa hata na mwongozo. Huu mkubwa, nani aliyewaambia kwamba hii first tier inatakiwa iwe hii miji na kwa nini sio hii Handeni na sehemu nyingine? Tuweke azimio la kwamba mradi huu wa TACTIC, Mheshimiwa Spika, ukapitiwe upya, upitiwe upya na upangwe kulingana na namna ambavyo halmashauri zipo zinazohitaji kusaidika kwa uharaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, la mwisho ambalo ningependa nimalizie
Sekunde 30, malizia.
ni hapo hapo kwenye kuangalia sera za kikodi kulingana na eneo husika. Kwa mfano, sisi Tanga tunalima mkonge katani. Kwa nini isiwekwe sera ya kikodi kuliendeleza eneo la Tanga kwenye uzalishaji wa mkonge? Mathalani, mwekezaji yeyote atakayewekeza Tanga ndani ya miaka hii 20 hatatozwa corporate tax. Ni mfano tu, si watu wote wataenda kuflock huko. Kwa mfano, Katavi unasema mwekezaji yeyote atakayejenga hoteli, corporate tax yake tutamtoza 5. Si watu watapeleka mahoteli huko. Mheshimiwa Spika, kama watu wa serikali wamechoka kufikiria, wapishe hizo siti wakalie watu wengine wafikirie. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala atafuatiwa na Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni. Mheshimiwa Samuel Kadai Hhayuma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia wasaa na mimi wa kuweza kutoa mchango wangu kwenye hizi kamati zetu mbili, usemi lakini na huduma. Na Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia na niwapongeze kamati Kwa kazi kubwa walioifanya hususan TAMISEMI kuwasemea wanajiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, wakati tunapata uhuru, ardhi ya manispaa ya Dodoma au ya halmashauri wakati huo ya Dodoma ilikuwa chini ya wanadodoma. Lakini mnamo mwaka 73 serikali ikaamua kuiweka ardhi yetu chini ya ustawishaji wa makao makuu CDA, ili Dodoma kama makao makuu ya nchi iweze kupangwa na kupangika ili ifanane na miji mingine duniani. Mheshimiwa Spika, CDA ikaishi takriban miaka 43 kuanzia mwaka 73 mpaka 2016 ambapo hayati Magufuli aliamua kuivunja CDA. Na ilivunjwa, Mheshimiwa Spika, kwa sababu CDA hawakuweza kufanya kazi ya kupanga mji, badala yake walikuwa ni chanzo cha migogoro kwa wanadodoma. Tukaivunja, ikavunjwa CDA. Mheshimiwa Spika, matarajio ya wanadodoma ilikuwa baada ya kuondolewa CDA, ardhi yao imerudi halmashauri, kwamba wanadodoma sasa watakwenda kumiliki ardhi yao na migogoro itakwenda kuisha. Kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Spika, hivi tunavyozungumza, wananchi leo wa Dodoma wanasema ni afadhali ya CDA kuliko ardhi ilivyorudi kwenye jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, na hawa watumishi baadhi baada ya CDA kuvunjwa, baadhi walipelekwa kwenye halmashauri zingine, baadhi wamebaki ndani ya jiji la Dodoma kwenye kitengo cha ardhi. Na Mheshimiwa Spika, mkurugenzi leo wa Dodoma ndio aliyekuwa afisa mipango ndani ya CDA. Leo ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma, anafahamu vizuri swala la migogoro. Leo tuna hati, Mheshimiwa Spika, wananchi kiwanja kimoja kina hati zaidi ya 3. Wale wenye fedha, wenye mabavu ndio wanaoweza kumiliki ardhi leo kwenye jiji la Dodoma. Wale wanyonge hawawezi kumiliki ardhi. Lakini Mheshimiwa Spika, sio hiyo tu. Kwenye ushirikishwaji wa upangaji ama wa upimaji wa ardhi, Mheshimiwa Spika, makubaliano yalikuwa ardhi yako ukionyesha unatoa 10% kwa ajili ya barabara, 30% wanachukua jiji, 70% unapewa mwananchi. Haifanyiki hivyo, Mheshimiwa Spika. Na wale wengine ambao wana viwanja vidogo vidogo wanaunganishwa hapo, baadaye wakija kuhoji viwanja vyao viko wapi, wanaambiwa kimeliwa na barabara, kwa hiyo huna kiwanja. Hayo ni mateso wanaopitia watu wa jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, hiki kitu kinaumiza sana. Tuna wajane, tuna wagane, tuna watoto yatima wako hapa ambao leo wananyimwa ardhi yao kwa sababu ya Watanzania wenzetu ambao tumewapa nafasi waweze kuwasaidia na wao watoke kwenye wimbi la maskini walionalo. Wao wako wanahatamia ile ardhi, wanaitumia wanavyoitaka. Mheshimiwa Spika, kamati imesema kwamba watu wachukuliwe hatua kuhusiana na swala zima la kwenye swala zima la migogoro ya ardhi Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba niongezee hawa watu ambao walikuwepo tangu CDA na mpaka leo bado wako pale ofisini, wapaki magari yao pembeni, uchunguzi upite wakiwa wao wako pembeni, ili tujue shida iko wapi Dodoma, kwa nini Dodoma na sio sehemu nyingine. Mheshimiwa Spika, naomba nihame kwenye swala zima la Dodoma. Naomba niende kwenye swala zima la elimu. Mheshimiwa Spika, tunashukuru serikali kwa kutuongezea madarasa kwenye shule zetu mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati tunaomba haya madarasa, wakati mwingine na sisi huku vijijini ama kwenye maeneo yetu tunakuwa tunaendelea kuwaza tufanye nini ili watoto wetu waweze kupata elimu yenye mazingira rafiki. Mheshimiwa Spika, tuna changamoto moja halmashauri ya wilaya ya Chemba. Tulipewa shilingi milioni 140 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 7 shule ya sekondari Mrijo. Mheshimiwa Spika, kata ya Mrijo ina vijiji 7. Vijiji vitatu mwanafunzi anatakiwa kutembea zaidi ya kilomita 60 kwenda na kurudi. Wananchi wakaamua kujihamasisha waweze kutoa kijiji ambacho kilichopo katikati, wajenge, waanzishe pale shule ili waweze kujenga shule nyingine ya sekondari. Waache shule mama ya Mrijo, Waje kwenye shule, wajenge shule nyingine pacha ya Mrijo ambayo itakuwa inaitwa Mrijo Juu. Sasa Mheshimiwa Spika, tukawaomba na wananchi wakajitolea, wamefyatua tofali, wamesomba mchanga, wamesomba mawe.
Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, tukawaomba TAMISEMI haya madarasa 7 badala ya kupelekwa pale Mrijo chini ambako tuna madarasa 24, tunaomba tuyalete huku Mrijo juu ili wanafunzi wetu ambao wanatembea zaidi ya kilomita 60 kwenda na kurudi tuwapunguzie huo umbali ili waweze kusoma katika mazingira rafiki. Lakini Mheshimiwa Spika, TAMISEMI hawajaweza kutuelewa hilo.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo niombe sana, hembu watuone kwenye jicho hilo. Kutembea kilomita 60 ni mtoto wa Mbugengani anayeweza kutembea kilomita 60 kwenda na kurudi, alafu sisi tunawanyima wananchi wetu kwa kodi zao wao wenyewe. Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana TAMISEMI kwenye swala hili waweze kuliangalia vizuri na kushukuru kwa wakati.
Asante sana. Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni atafuatiwa na Mheshimiwa Samuel Kadai Hhayuma. Mheshimiwa Amandus Julius Chinguile ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii, lakini kabla sijachangia nipongeze kamati zote mbili kwa uwasilishaji mzuri na ushauri mzuri kwa Bunge, na nadhani imekuwa ni mwanga mzuri wa kutusaidia sisi kulijadili jambo hili kwa upana wake. Mheshimiwa Spika, nadhani sote ni mashahidi katika wakati huu wa serikali ya awamu ya sita, ni wakati pekee kwa uzoefu wangu mimi wa kuishi Tanzania ambapo nimeona pesa nyingi sana za miradi ya maendeleo zinapelekwa kwenye halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya. Pesa zinazohusu madarasa, pesa zinazohusu vituo vya afya, zahanati zinapelekwa kwa wingi sana. Nadhani sote hapa ni mashahidi na ni madiwani huko kwenye halmashauri zetu. Hata watumishi wetu wameingiwa na ugumu kwenye kusimamia pesa hizo nyingi zinazokuja. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nimesimama kuchangia kwenye kamati hii ya utawala na serikali za mitaa pamoja na huduma za jamii. Nataka kujikita kwenye kutoa ushauri wangu kwenye namna bora ya kusimamia pesa za maendeleo ambazo zinapelekwa kwenye halmashauri zetu. Pesa nyingi ambazo zikisimamiwa vizuri zitaacha historia isiyosahaulika kwenye nchi yetu na zitampa heshima kubwa sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu binadamu yoyote anapopewa pesa hapendi sana kusimamiwa. Anapenda aachwe afanye vile anavyoona yeye. Na pesa daima ni sabuni ya roho. Kila mmoja akiona pesa anatamani kuitumia yeye. Ndio maana zikawekwa taratibu za usimamizi. Ndio maana kwenye levo ya serikali kuu lipo bunge tunaisimamia serikali, lakini kwenye levo ya halmashauri yapo mabaraza ya madiwani yanasimamia zile halmashauri. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema mabaraza ya madiwani hapa leo? Mheshimiwa Spika, mabaraza ya madiwani kusimamia kwake halmashauri, wanasimamia kupitia ziara mbalimbali, kupitia vikao. Miradi inapopelekwa kule inaenda kukaguliwa na madiwani kwenye ziara. Hivi ninavyoongea Mheshimiwa Spika, kuna nafasi ambayo imetolewa na wizara yetu pendwa ya TAMISEMI kupitia maelekezo mbalimbali na nyaraka mbalimbali, halmashauri za wilaya badala ya kusimamiwa kwa nguvu zote na madiwani, utendaji wa madiwani halmashauri za wilaya sasa zinaendeshwa kwa hisani za wakurugenzi. Sasa hivi waheshimiwa madiwani kwenye baadhi ya halmashauri ya wilaya ikiwepo ya Kwimba, kamati ile ya huduma ya jamii ambayo ilikuwa elimu, afya na maji na kamati ya uchumi hazifanyi kabisa ziara, kwa sababu halmashauri zinasema kuna nafasi inatoka kwenye kanuni ya kuwafanya wao waamue kama madiwani waende ziara au wasiende. Kwa hela zote tunazopeleka zile kamati za madiwani hazikagui hizo pesa. Sasa hii ni hatari kubwa Mheshimiwa Spika.
Kuacha pesa zetu zisisimamiwe huko vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, mbali na hayo, halmashauri zetu ili zisimamiwe vizuri, hapa nilishawahi kusema na leo ninarudia, ukiwa na mali yako unaweka mlinzi aliyeshiba. Ukiweka mlinzi mwenye njaa una hatari ya kuibiwa kila siku. Kutokana na nafasi hii, Mheshimiwa Spika, naomba kwa ruhusa yako nisome waraka ambao ulitoka TAMISEMI kwenda kwenye halmashauri ambao unatoa loop. Inasema hivi Mheshimiwa Spika, katika kipengele cha 4, posho za kujikimu za waheshimiwa madiwani inapaswa kulipwa kwa kuzingatia mahali, sehemu na umbali diwani anapotoka. Msingi mkubwa wa kuzingatiwa ni kuwa diwani husika sharti awe amesafiri na kulala nje ya makazi yake ili aweze kuhudhuria kikao kinachofuata. Mheshimiwa Spika, sharti hili limekuwa likitumika vibaya. Yaani mkurugenzi ndio anaamua diwani amelala au hajalala. Mwisho wa siku sasa mabaraza ya madiwani wanapoenda kwenye vikao vyao wanalipwa kwa hisani, yaani kitu kinaitwa mahusiano. Wasipokuwa na mahusiano mazuri na mkurugenzi hawalipwi vile inavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, zile per diem za madiwani zinaamuliwa na mahusiano. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba bunge lako tukufu kupitia kamati hii tumwelekeze Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI atoe maelekezo mahususi kuliko maelekezo kama haya yanayotoa loophole ya watu kucheza na mabaraza ya madiwani yashindwe kusimamia halmashauri zetu. Atoe maelekezo mahususi yanayozielekeza halmashauri za wilaya, manispaa na majiji kulipa pesa kwa madiwani kwa kuzingatia uhalisia kwamba madiwani wengi wanapokuja hasa kwenye halmashauri za wilaya wengi wanalala. Huwezi kusema diwani wa Sumve umjaji kwa umbali wakati miundombinu yake haimruhusu, hakuna daladala. Akishatoka kule akamaliza kikao saa 12 lazima alale Ngudu. Sasa unapomwambia kwamba umbali wake na halmashauri zetu hizi tunaanza kuweka, yani imekuwa ni kwamba ni hisani za watu wanafikiria. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba bunge lako lielekeze halmashauri, lielekeze TAMISEMI itoe waraka mahususi ambao unaondoa mkanganyiko wa ulipaji wa posho za kulala za madiwani kwenye halmashauri za wilaya na miji ambazo kwa asilimia kubwa madiwani wanapoenda kwenye vikao wanaenda wanalala, ili waweze kukaa kwenye vikao wakiwa na amani, wasimamie pesa zetu vizuri, ili sisi tunapopeleka pesa kule ziwe salama. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nadhani jambo hili tumekuwa tukilisema mara kwa mara kuhusu usimamizi wa halmashauri kwa kuboresha maslahi ya madiwani.
Sekunde 30, malizia.
Naomba sasa bunge lako tukufu litoe maelekezo mahususi na tumuombe waziri wa TAMISEMI atoe maelekezo mahususi kwenye halmashauri ambayo yataondoa mkanganyiko wa ulipaji wa wasimamizi wetu wa halmashauri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Samuel Kandai Hayuma atafuatiwa na Mheshimiwa Amandus Julius Chinguile. Mheshimiwa Benedetta Kasabago Mshashu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia niseme naunga mkono hoja za kamati zetu zote mbili za kudumu za Bunge. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge wenzangu wameongea sana swala la upungufu hasa wa walimu na jinsi inavyoathiri ufaulu wa watoto wetu. Lakini changamoto hiyo pia ipo kwenye sekta ya afya, kwamba tuna upungufu mkubwa kiasi kwamba huduma zinazotolewa zinaathirika kwa sababu ya upungufu wa watumishi. Lakini haya hapo mimi nilitaka tu ni highlight, nilitaka niongelee zaidi swala la usimamizi wa rasilimali chache tulizo nazo. Una mwalimu anakaa karibu kilomita 40 kutoka halmashauri, hapo nimechukua wastani wa kawaida. Ana stahiki zake ambazo hazina uhakika, kila siku anarudi halmashauri, hivyo hafanyi kazi iliyokusudiwa ya kufundisha wanafunzi. Watumishi wa afya vivyo hivyo, ana stahiki zake halmashauri, atarudi kila siku. Natoa mfano kwenye suala la kuwapandisha watumishi vyeo, unaweza kukuta kwamba aidha halmashauri na watumishi 700, nafasi zinatolewa 400. Unampa mtihani afisa utumishi, je, atachaguaje hao 300 kati ya 700 ambao wote wanastahili. Hasa unakuta kila mtu sasa anafanya lobbying badala ya watu kufanya kazi, muda wote wanashinda halmashauri ili angalau waweze kuangaliwa. Maeneo hayo yapangwe vizuri kwenye swala la kuwasimamia watumishi. Kama halmashauri ina watumishi 700, ikiwezekana twende kwa phases, halmashauri ngapi zinapandisha watumishi ili wawe comfortable wafanye kazi. Serikalini kumekuwa na kuongelea swala la kuweza kusawazisha watumishi, kuweka msawazo kwamba kuna maeneo mengine watumishi wamekuwa wengi kuliko maeneo mengine. Lakini tumeongea sana swala la kuboresha mazingira au wale wanaofanya kazi kwenye mazingira magumu wapewe posho maalum, badala ya kuhangaika kuangalia sehemu gani kuna watumishi wengi, sehemu gani hakuna watumishi wengi. Maeneo ambayo yana hali ngumu wapewe posho maalum ya mazingira magumu. Kwa mfano, wanaokaa mijini wana maji, wana umeme, usafiri sio mgumu sana. Wanaokaa vijijini wanakaa maeneo ambako hakuna umeme, hakuna maji, akitaka kusafiri ni changamoto kubwa. Hao wapewe vivutio mahususi ili waweze kufanya kazi kwa utulivu kwenye maeneo hayo. Ukifanya hivyo, wale wa mijini wakiona kuna usawazo wa huduma kati ya mijini na wa vijijini, hawataona tabu kwa sababu wanapata zaidi. Mheshimiwa Spika, nishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri iliyofanyika kwenye ujenzi wa miundombinu ya elimu, ujenzi wa miundombinu ya afya. Lakini ninaomba kwenye kupanga miundombinu hii, si lazima kila sehemu tupeleke kituo cha afya kilichokamilika. Tunaweza tukaangalia yale mahitaji ya msingi. Mheshimiwa Kakunda ameongea kidogo vitu ambavyo vinahitajika. Zipo kata nchi hii ambazo vilipata vitu zahanati zile za mwanzo. Tunaweza tukachagua tukajenga OPD nzuri ikawa na vyumba vile vyote vinavyohitajika, tukaweka huduma ya mama na mtoto. Wakati huo tukiendelea kutanua kila kata ipate kituo cha afya. Tunaweza tukajenga kwa awamu, wakati huo tukijielekeza kwamba maeneo mengi yapate hizo huduma kwa wakati. Ule mtazamo wa serikali wa kwamba makao makuu ya tarafa lazima kuwe na kituo cha afya cha kisasa safi kabisa, ili angalau yale ambayo tunayatengeneza kwenye kata yaweze kupata rufaa na huduma zilizokamilika kwenye ngazi ya tarafa. Ninasema hivi, unaweza kukuta kata ambayo kituo cha afya au zahanati imejengwa sasa hivi na ile ambayo ilikuwa nayo kabla, tofauti ni kubwa sana. Na swala la ramani aliongea Mheshimiwa Kakunda kwamba ramani tulizokuwa nazo mwanzo na zilizopo sasa ni tofauti kabisa. Zile za zamani hazikidhi, maeneo yale yakaangaliwe. Mheshimiwa Spika, nigusie swala la, tumeongea sana masuala ya udhibiti wa vifaa tiba, dawa, chakula na vipodozi. Kwenye chakula kuna vitu vinaitwa bidhaa ambayo ni dawa au chakula. Kwenye vipodozi kuna vipodozi kidogo dawa au ni kipodozi, tunaita borderline products. Zinakosa udhibiti makini kwa sababu zinadhibitiwa na taasisi mbili tofauti. Ninaomba bidhaa hizi, bidhaa za chakula, vipodozi ambavyo vilikuwa vinadhibitiwa na TFDA ambayo kwa sasa tunasema mamlaka ya dawa na vifaa tiba, vifaa hivi vyote, bidhaa hizi zote zidhibitiwe na taasisi moja ili kuhakikisha zile borderline products zinasimamiwa vizuri ili kulinda afya ya Watanzania. Ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu ukienda kwa sasa bidhaa zinazosimamiwa na TBS kuna changamoto ya utaalamu, lakini wanasimamia bidhaa nyingi, hivyo hawatoi umuhimu kubwa kwenye upande wa chakula na vipodozi. Mheshimiwa Spika, nisemee kidogo swala la vipaumbele vya namna ya kuamua mradi gani utekelezwe sehemu gani. Sasa hivi kumekuwa na utamaduni kwamba wizarani wanasema kuna fedha aidha ya kujenga shule, ya kujenga zahanati au ya kujenga jengo la utawala. Wakati kwenye maeneo halisia unakuta mahitaji ya wananchi ni shule, mahitaji ya wananchi ni ukarabati wa shule. Ninachoomba ile mipango inavyopangwa ianzie kule chini kwenye ngazi ya vijiji ili tujue mahitaji halisi ya chini.
Badala ya kuwa tunasema kwamba tuna fedha kwa ajili ya kujenga majengo ya utawala, tuna fedha kwa ajili ya kujenga zahanati, tuangalie mahitaji halisi ya maeneo yetu. Una shule imechakaa, tujielekeze kukarabati shule. Nyumba za walimu hazipo, tujielekeze kujenga nyumba za walimu. Lakini kuna changamoto kubwa sana, tumejenga shule za kata nyingi, umbali ni mkubwa kutoka wanakokaa watu. Kuna vijana ili kufika shuleni kwenda na kurudi wanatembea zaidi ya kilomita 40. Sasa tuone namna ya kujielekeza kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wetu ili wawe salama na waweze kusoma vizuri. Unakuta wanachoka kabla hawajafika shuleni, hawana namna ya kujifunza kwa utulivu. Tuwekeze kwenye eneo hilo. Inawezekana fedha ni nyingi, tuwashirikishe wadau wa elimu ili tuhakikishe tunatatua changamoto hiyo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Amandus Julius Chinguile atafuatiwa na Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mshashu. Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala na serikali za mitaa. Awali niunge mkono maoni ya kamati zote mbili kwa 100%. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anafanya bidii ya kuhakikisha maisha bora ya Watanzania yanaendelea kupatikana. Lakini Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na timu yake kwa kazi kubwa na mzuri ambayo wameendelea kuifanya. Na wakati wamekuja mbele ya kamati, Mheshimiwa Spika, tuliendelea kuridhishwa sana na utekelezaji wa maazimio ya bunge lako Mheshimiwa Spika. Lakini pia nimpongeze Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, TAMISEMI na timu yake kwa kazi kubwa na mzuri. Kwa kweli kazi zinaendelea kufanyika. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, nina nyongeza ya ushauri kwenye maeneo kadhaa kwa sababu maazimio haya na maoni ya kamati na mimi ni sehemu yake. Mheshimiwa Spika, najielekeza kwenye TARURA. Tuendelee kuwapongeza wenzetu TARURA, wanafanya kazi kubwa na mzuri kweli kweli katika maeneo ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, bado niendelee kuomba kwa serikali waendelee kuwezeshwa kifedha, bajeti yao iongezwe, na hasa kwenye eneo la dharura. Inapotokea msimu wa mvua, Mheshimiwa Spika, hali inakuwa ni ngumu na wanakuwa na kazi kubwa kweli kweli. Wakiwezeshwa wataendelea kuimarisha utoaji wa huduma na kwa kweli miundombinu kwenye maeneo yetu yataendelea kuimarika. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hilo la TARURA tuliendelea kushauri na bado naendelea kusisitiza kuishauri serikali, bado eneo la manunuzi liendelee kusogezwa namna ambavyo itawezekana kufika kwenye eneo la wilaya. Kwa namna ilivyo sasa hivi, manunuzi na tendering hufanyiwa kwenye ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Spika, wale mameneja wa TARURA walioko kule wilayani, kule halmashauri, wanabaki kama PS, hawana mamlaka kwa hawa wakandarasi ambaye tayari amepewa tenda kutoka huko mkoani. Sasa matokeo yake ni nini, Mheshimiwa Spika? Wanakosa namna ambavyo kusimamiwa vizuri kule kwenye halmashauri. Na hata sisi tulioko kule, Mheshimiwa Spika, tunashindwa namna ya kuwasimamia vizuri. Lakini kazi inayofanyika na TARURA ni mzuri, wanaendelea kufanya kazi kwenye mazingira hayo. Mheshimiwa Spika, naomba nitoke hapo nijielekeze kwenye mradi wa ujenzi wa shule za sekondari. Niipongeze sana serikali kwa uamuzi huu. Na kwa kweli shule hizi ni mzuri, zinapendeza. Hata ukifika kule kwenye jimbo langu la pembezoni Nachingwea, unakuta shule iliyojengwa kwa mradi huu wa SEQUIP inapendeza kweli kweli. Tunaishukuru serikali. Lakini bado na mimi niendelee kusisitiza kwenye eneo lile la gharama halisi ya hizi shule. Milioni 470 yako maeneo mengine, Mheshimiwa Spika, huwezi kumaliza uhitaji wa hiyo shule. Bado tuendelee kuangalia kulingana na eneo na eneo. Huwezi kufananisha eneo la Dar es Salaam ukafananisha na eneo la Nachingwea au kule Tunduru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali ipitie upya jambo hilo, na kama ni swala ambalo linaweza likarekebishika basi tuweze kupata ufumbuzi wa haraka. Mheshimiwa Spika, nijielekeze kwenye mchango tena kwenye kamati ya huduma. Mheshimiwa Spika, nimepitia vizuri hapa, lakini yako mapendekezo kadhaa na maoni ambayo kamati wametoa. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwenye ukatili wa kijinsia Wako baadhi ya wanaume na wenyewe wanapata kadhia hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya tamaduni za Kiafrika na Kitanzania hatuna mahala kwa kulalamika. Mheshimiwa Spika, yawezekana wengine tuko ndani humu, lakini hatuna mtu ambaye anaweza kutuzungumzia. Sasa Mheshimiwa Spika, kwenye mapendekezo ya kamati, na mimi naomba nipendekeze nyongeza kwenye ukurasa wa 41 moja ya Kirumi, kufanya utafiti, kuishauri serikali kufanya utafiti wa kina kujua nini chanzo cha ongezeko la ukatili wa kijinsia nchini, hususan kwa wanawake na watoto. Hapa Mheshimiwa Spika, iongezwe na wanaume, kwa sababu wanakwenda, tunachoshauri hapa ni kufanya utafiti. Wafanye utafiti. Kama bado wako wanaume ambao na wenyewe wanakumbwa na madhila haya, Mheshimiwa Spika, tujue. Mheshimiwa Spika, hii inaweza ikawa ni kichekesho, lakini Mheshimiwa Spika, yapo. Wako wanaopigwa, wako wanaofungiwa na manyanyaso mengine kadha wa kadha. Lakini ugumu wa kujitokeza na kusema mimi nimefanyiwa haya madhila kwa sababu ya tamaduni zile zile za Kitanzania na Kiafrika, Mheshimiwa Spika, tunashindwa kufanya hivyo. Lakini huo ndio uhalisia, na kwa sababu hapa tunachoshauri ni kwenda kufanya utafiti, basi Mheshimiwa Spika, na hilo ipendeze liingie kwenye hiyo utafiti ili watuletee sasa tafiti zinasema nini. Hilo jambo lipo sawa, kama halipo basi tutamshukuru Mungu, tutaendelea na ile ile kwamba wanawake na watoto. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naendelea kurudia tena yale maoni ya kamati na mimi ni sehemu yake, kwa naunga mkono kwa 100%. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Bernadeta Kasabago Mshashu atafuatiwa na Mheshimiwa Margaret Simwanza Sita. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja ya kamati hizi mbili, kamati ya huduma na maendeleo ya jamii pamoja na kamati ya usemi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, kwa hiyo ni sehemu ya mapendekezo yaliyowekwa kule. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nipende kushukuru serikali ya awamu ya sita pamoja inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi mkubwa mkubwa sana wa miundombinu katika elimu na katika afya. Wote tumeshuhudia ujenzi mkubwa wa madarasa, ujenzi mkubwa wa zahanati, vituo vya afya, hata hospitali. Tunasema mama, asante sana kwa sababu wewe unawajali wa Tanzania. Tatizo lililobaki ambalo ni kubwa sana ni tatizo la uhaba wa watumishi ambalo sasa linaanza kufunika kazi nzuri, linaanza kufifisha kazi nzuri iliyofanywa na serikali. Serikali imejenga majengo yako pale, lakini kama hakuna watumishi inaonekana kwamba hatujapata thamani ya pesa iliyotumika. Mheshimiwa, daktari leo akifanya makosa wakati anatekeleza kazi zake, athari utaziona pale pale, mgonjwa ataugua zaidi au ataweza kufikia mpaka kwenye kifo. Lakini kwenye mfumo wa elimu, kosa likitokea leo, athari utakuja kuziona miaka kadhaa baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachokiona leo cha kushuka kwa ufaulu wa wanafunzi katika mtihani ya kidato cha 4 ni kwa sababu haya matokeo yanatokana na uchache wa walimu uliokuwepo kwa miaka mingi kadhaa. Pale ambapo kuna walimu wa kutosha, ufaulu uko juu. Pale ambapo kuna walimu wachache, ufaulu uko chini. Kwa mfano, ukiangalia taarifa za ufaulu katika kidato cha 4 mwaka 2022 kwenye masomo ya historia, jiografia, Kiswahili, ambapo unakuta upungufu wa walimu ni 5%, 8%, 24%. Hata ufaulu uko juu kwa sababu unakuta kwenye Kiswahili wameshindwa tu 4%, kwenye historia wameshindwa asilimia kama 46. Lakini ukienda kwenye masomo ya sayansi na hisabati, huko ndio kuna kasheshe, wanafunzi wengi wanashindwa.
Physics wameshindwa kwa asilimia 70, tuna upungufu wa walimu asilimia 77 na wanafunzi wameshindwa kwa asilimia 82. Mathematics wameshindwa kwa asilimia 83 kwa sababu tuna upungufu wa walimu zaidi ya asilimia 71. Lakini ndugu zangu, hebu angalia sasa hivi kwenye shule zetu za kata tumeanza kupata division 1, tunapata division 2, tunapata division 3. Ukiona shule ambazo zimeanza kutoa matokeo mazuri kama hayo, ujue kwamba kuna walimu wazuri kwenye shule hizo. Lakini kule ambapo hakuna walimu, hali ni mbaya. Sasa nilikuwa najiuliza, hali hii ikiendelea kwa miaka 10, 15 ijayo, watoto wakaendelea kufeli mathematics, wakafeli physics, wakafeli biology, wakafeli chemistry, itakuwaje? Tutawakosa wanasayansi, tunawakosa wanateknolojia ambao tunawahitaji kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, je, hao wanafunzi ambao wamesoma kwenye hizi shule ambazo zina walimu watatu mpaka watano baada ya kuwa na walimu 15 mpaka 20, kwa hiyo ina maana wamesomeshwa nusu nusu, maisha yao yatakuwaje? Huyu mtoto anapomaliza kidato cha 4 utakuta wanamwandika kwamba aliyeshinda wameandika pass, aliyeshindwa wameandika fail. Huyu ambaye hakuwa na walimu ni kweli amefeli? Na ishauri serikali na wale wa baraza la mitihani waongeze kategori ya tatu, kuwe kuna pass, fail na huyu hakufundishwa. Maanake huyu unamlebo kwamba ameshindwa miaka yake yote, lakini kumbe wewe ukuweza kumpatia walimu wa kumfundisha. Kwa hiyo pamoja na kazi nzuri ambayo inafanywa ya ujenzi wa miundombinu katika afya na elimu, nilikuwa napendekeza yafuatayo. Kwa sasa tungesimamisha kidogo mambo ya ujenzi. Ninajua kwamba bado tunacho kibarua cha kujenga majengo mengine kwenye afya na elimu hayajatosha, lakini ili kusudi tusicompromise ubora, tusimamishe kidogo ujenzi, tutumie hizo hela, serikali itoe vibali, tuajiri watumishi kwenye afya na elimu. Lakini najua serikali haiwezi kuajiri walimu wote na watumishi wote wanaokosekana. Tunao wengi walio ambao wamesoma wako mitaani, wengine unawakuta mpaka kwenye maduka humu, kwenye maduka ya Wahindi wanafanya kazi ili mradi anapata kitu chochote cha kujikimu. Tuwaajiri hawa wote kwenye basis za kujitolea. Wakiambiwa waende kujitolea watakubali. Serikali walipe posho kidogo kidogo, na pale itakapotokea ajira basi hao wapate priority au kipaumbele cha kwanza kuweza kupata hizo ajira, lakini tutakuwa tumeziba lile ombwe la kukosa watumishi na kukosa kutoa elimu bora au afya iliyo bora.
Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, vituo vyetu vya afya havina maji. Tumetembelea miradi mingine tumekuta kwamba wanavuna maji ya mvua, lakini unakuta kwenye maeneo yetu tunayo mvua lakini tunashindwa kuvuna maji, tunashindwa kuyatriti. Maeneo ya hospitali unakuta kuna nesi anaamka asubuhi anaenda kuchota kwanza maji akafanya usafi, alafu ndiye arudi kuja kuwahudumia watu. Maji yenyewe yanatoka kwenye visima vifupi, kwa hiyo sio safi na salama. Nilikuwa napendekeza kwa serikali sasa hivi kila mradi wa zahanati na kituo cha afya unaokwenda kujengwa, komponenti mojawapo iwe lazima kuwe na mfumo wa maji safi na salama. Tuvune maji, tutengeneze matanki, tutumie ultraviolet water disinfection tuweze kudisinfect hayo maji.
Haya, asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja za kamati zote mbili. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja zilizoko mezani. Nawapongeza wenye viti wote, nawapongeza pia waheshimiwa mawaziri wanaohusika na kamati zote kwa kazi nzuri wanazofanya. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwa upande wa walimu. Wenzangu wameongea umuhimu wa kuangalia walimu kwa sababu tumeangalia wanafunzi wanavyofeli, wanavyofaulu, lakini pia tuangalie na walimu wanaotoa huduma, jinsi gani ambavyo tunaweza kuboresha huduma kwa walimu ili wafanye kazi vizuri. Kwa takwimu nilizonazo sasa hivi, Walimu wote wa sekondari na msingi wako wapatao 258,291. Lakini sisi wote tunaomba bado serikali iongeze. Hasa ndio unaangalia jinsi gani ambavyo walimu wengi kama walivyo wanaweza kupata huduma bora. Na hili serikali iliona, ndio maana ikaanzisha TSC. Sasa mimi leo naomba nijikite kwenye TSC kwa dakika zilizobaki. Je, serikali ilipounda TSC ilihakikisha kwamba sheria iliyounda TSC inatekelezwa kama ilivyoundwa? Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, ningekuwa na muda ningesoma functions, yani kazi za tume ziko 12, lakini mimi nitasoma mbili tu kwa sababu ya muda. Ya moja hapo inasema hivi: to appoint, promote and discipline teachers. Inasema ku appoint, promote and discipline teachers, maintain and administer the teachers service. Wamewapa majukumu. Hii TSC imepewa jukumu la kumwangalia mwalimu. La kwanza wamesema kumappoint, kupromote. Hii kazi inafanywa. Kwa hiyo mimi ningetaka kusema hivi, sisi kama kamati tulishaiomba TAMISEMI iangalie swala hili. Na mimi leo kwa sababu naunga mkono taarifa nzima ya TAMISEMI, naomba na mimi nitoe mapendekezo yafuatayo kuhusu hasa TSC. Kwanza kabisa ni kusema hivi, serikali iipe nafasi sheria ya TSC ifanye kazi iliyokusudiwa. Mpaka sasa hivi kazi zilizokusudiwa zifanyike. Pili, TSC ijengewe uwezo wa kifedha na kirasilimali watu ili itekeleze majukumu yake ipasavyo. Tatu, taasisi ambazo hazihusiki ziache kufanya kazi ya TSC. Kwa mfano, Teachers Professional Board haina haja ya kuwepo, Mheshimiwa Spika. Hiyo kazi yote ingefanywa na TSC. Serikali ilete mswada wa kufuta Teachers Professional Board ili majukumu yake yafanywe na TSC. Alafu pia TSC iwe na rejista ya walimu wote nchini ili mwalimu yeyote anayeingia darasani katika shule zote za nchini awe na license ya kufundishia kutoka TSC. Watumishi, pendekezo lingine, watumishi wote wanaohudumia walimu wapelekwe TSC. Ukiangalia shughuli nyingi zinazofanywa za walimu, wale watendaji au watumishi wako nje ya TSC, lakini ukiangalia sheria ilivyo, wako wengine ambao wanapaswa kurudi wafanyie kazi ndani ya TSC, kwa sababu TSC ndio ambayo chombo ambacho kilipewa wajibu wa kuhudumia walimu ipasavyo. Na swali labda niulizie moja, je, moja tu. Hivi kazi zinazofanywa na TSC, TSC inapaswa kuwa chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia au iwe chini, iendelee kuwa chini ya TAMISEMI? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kazi yake namba G inasema supervise teachers, yani TSC supervise teachers in service training programs. Alafu inasema H, conduct research and evaluation on matters relating to teachers service and advise the minister accordingly. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria pengine hii pia waiangalie kule iliko TSC ibaki kule kule. Lakini jambo la muhimu, Mheshimiwa Spika, ningependa kumalizia kwamba kuna haja tuiombe serikali ya kuiangalia sheria ya TSC iliyoiunda na kuhakikisha kwamba inafanya kazi ipasavyo ili wahudumia walimu wengi ambao tunaomba waongezewe wapate nafasi ya kufanya kazi bila kuwa na kufikiria sijapanda daraja, sijarekebishiwa mishahara yangu. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, nasema hivi, kama ingekuwa TSC ni binadamu, saizi angeenda mahakamani kushtaki serikali kwamba sijafanyiwa, sijatendewa haki kama nilivyopaswa kuunda. Na mwisho naiomba TARURA iongezewe hela, tunahitaji sana fedha. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii.